Vitu tatu usiwahi fanyia mwanamke ama usiwahi fanya kwa mwanamke. Vitu tatu ambao usifanye kwa mwanamke. Number one, usilale kwa bibi ama kwa mwanamke. Huyo mwanamke wewe unamlipia rent, mtu wangu. Usiwahi lala kwa mwanamke, mtu wangu. Unalalaje kwa mwanamke? Unamlipia rent. Unalipia mwanamke rent. Kwa hivyo usiwahi lala kwa mwanamke. Utakatwa panga kichwa itaenda, mtu wangu, na utang'oa mjulus. Number two, eh? Usimwambie ukweli. Mwanamke hapendi kuambia ukweli. Mwanamke ukitaka kupenda zaidi, mpige kipindi kila wakati, kipindi ukora, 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 ukora. Mwanamke ukimpiga kipindi ukora, atakupenda zaidi. Wajua, mwanamke ukimwambia ukweli anakuchukianga na anakuona wewe ni mtu ambaye unaongea ukweli. Juu wewe hauna pesa, umemwambia sina pesa, lakini anakuambia ah bana, yaani amekasirika nawe kabisa, lakini mwambie ah, kuna bonge la dili hapa, tulia tulia kidogo, alafu unamaliza shughuli zako unaenda. Yaani mwanamke mpige kipindi, mpige kipindi. Mwanamke aliumbwa kupigwa kipindi. Mwanamke mdanganye, mpige ukora mwingi. Usiambie mwanamke ukweli. Ukitaka kutoboa, usiambie mwanamke ukweli. Siku zote danganya mwanamke, siku zote. Usiambie mwanamke ukweli. Ukiambia mwanamke ukweli atakukataa, atakukataa. Mpige kipindi ukora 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 mpaka dakika ya mwisho tu. Aya, number three. Aya, number three. Sasa ukitaka kutoboa, don't spend a lot of money kwa mwanamke ambaye si bibi yako. Ati wewe una spend pesa kwa njeri na si bibi yako, si mke wako. Yani kazi yake tu ni kukutolea hiyo kitu, umalize shughuli zako na unampatia pesa mingi, bibi anakaa njaa. Peleka ujinga huko. Don't spend a lot of money to these women. Spend a lot of money to your woman. Weka pesa yako, egeza pesa yako kwa mke wako ambaye amekuzalia watoto. Lakini kwa wanawake pita pita, mtu wangu, mpatie 200 tu peke yake imetosha. 200 ama ikienda sana 500. Fumba fumbia mjinga, mimi mwananiita Ba Mkubwa na kuokoa kwa maskini.